Fahamu Mtakatifu Hilary wa Poitiers, askofu na mwalimu wa kanisa. Kila ifikapo Januari 13 ya kila mwaka, Kanisa Katoliki ulimwenguni kote huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Hilary wa Poitiers, askofu na mwalimu wa kanisa. Hilary alizaliwa mnamo mwaka 315 katika familia tajiri ya kipagani ya Aquitania huko Ufaransa. Wazazi wake walimpa elimu bora, lakini elimu hiyo haikuweza kutuliza kiu yake ya kufahamu hatima ya mwanadamu. Hivyo alikuwa mdadisi kutaka kujua hilo. Udadisi huo ukampelekea kusoma maandiko matakatifu ambayo kwa njia yake aliangazwa, akaamini na kubatizwa akiwa na umri wa miaka 30. Alipenda sana maandiko matakatifu hata akaweza kutetea imani yake kwa usahihi na ufasaha kwa kuandika na kufundisha teolojia ya kanisa. Wakati huo kanisa lilikuwa limegawanyika kutokana na uzushi wa Ario aliyekataa umungu wa Yesu Kristo. Hilary alipambana vikali na uzushi huo. Alipata upinzani mkubwa kutoka kwa wafuasi wa mzushi Ario na hatimaye kwa nguvu ya Kaisari Constantius ambaye alikuwa mfuasi wa Ario, wakamfukuza kwenda Frigia huko Uturuki. Hilary alikaa uhamishoni miaka 3. Hilary alitumia vema muda wake alipokuwa uhamishoni kujifunza teolojia ya mababa wa kanisa na kuandika kitabu juu ya Utatu Mtakatifu. Hatimaye aliruhusiwa kurudi Ufaransa. Ingawa alikuwa ameoa na kuzaa mtoto mmoja, alipewa daraja ya upadre na baadaye aliteuliwa kuwa askofu wa Poitiers, Ufaransa mnamo mwaka 350. Lakini kabla ya kupewa daraja hilo, Hilary aliwaaga mkewe na binti yake Apra. Alitamani sana Apra awe mtawa. Alipokuwa uhamishoni, Hilary alimwandikia bintiye barua akimshawishi akubali kuwa mchumba wa kijana mmoja ambaye hataki apokee pete wala mavazi ya mtu mwingine. Hilary alimtaka Apra amwambie kama anataka kupokea zawadi zake ili amtajie jina lake. Apra aliweza kutambua kuwa baba yake alitaka aolewe na Yesu Kristo. Apra alimwomba baba yake amwombee kwa Mungu ili amchukue mapema akutane na mchumba wake Yesu Kristo. Baada ya hapo, Apra alifariki dunia muda si mrefu. Akiwa askofu, Hilary aliandika vitabu bora vya mafundisho na nyimbo. Kitabu kilichosifiwa zaidi ni kile cha juu ya Utatu Mtakatifu. Mwaka 359 Hilary alishiriki sinodi ya Seleucia na baadaye alikwenda Konstantinopoli pamoja na wajumbe wengine wa ile sinodi. Lakini Kaisari wa Konstantinopoli ambaye alikuwa mfuasi wa Ario alimzuia kutokana na upinzani wake mkali dhidi ya mafundisho ya Ario. Hivyo Hilary alirudishwa Ufaransa, mahali ambapo mwaka 361 alifanikiwa kuchukua tena mamlaka katika jimbo la Poitiers. Alifanikiwa kuwarudisha waasi wengi wa dini waliofuata mafundisho ya Ario katika imani sahihi ya kanisa Katoliki. Hilary alifariki dunia mnamo mwaka 367 na kutangazwa mwalimu wa kanisa mnamo mwaka 1857 na Papa Pio wa 9. Naam, mtazamaji na mwanafamilia wa Injili ya Furaha Online TV. Sasa tuangazie mambo mawili muhimu ambayo tunajifunza kutokana na maisha ya Mtakatifu Hilary wa Poitiers. Jambo la kwanza, msimamo imara katika imani. Mtakatifu Hilary alijulikana kwa msimamo wake wa kupinga uzushi wa Ario ambao ulikana uongo wa Yesu. Katika maisha yake alijitahidi kuhakikisha kwamba ukweli wa imani ya Kikristo unalindwa na kufundishwa ipasavyo. Licha ya kukabiliwa na mateso, kufukuzwa uhamishoni na upinzani mkubwa, lakini aliendelea kutetea mafundisho ya kweli ya kanisa. Jambo la pili, umuhimu wa hekima na elimu katika kutetea imani.
Hilary alikuwa msomi mkubwa na alitumia elimu yake kueleza mafundisho ya imani kwa njia ya wazi na yenye mantiki. Maandishi yake, hasa lile andishi linalohusu Utatu Mtakatifu, yalionyesha jinsi elimu na hekima zinavyoweza kutumika kutetea na kuelewa imani kwa kina. Kwa hivyo maisha ya Mtakatifu Hilary yanatufundisha kuwa na ujasiri wa kusimama na kweli ya Mungu pamoja na bidii ya kujifunza na kutumia maarifa hayo kwa hekima na busara. Mtakatifu Hilary wa Poitiers, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.